Na jirani ambaye lilipotokea tukio la dada kuuawa guest hapa. Sasa nataka kuzungumza naye, pengine yeye anafahamu nini na wakati tukio linatokea yeye alikuwepo wapi, na pengine marehemu alibahatika kumuona. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari ya kazi?
Safi, kwema.
Kwema ise.
Safi. Sisi mpigiwa simu kwamba hapa Sinza katika hii guest hapa kuna tukio ambalo limetokea kwamba kuna mdada ameuawa na haijulikani ameuawa na nani. Wewe unalifahamu vipi hili tukio?
Kwa kifupi jinsi ya kulifahamu ni kwamba mimi huyu ambaye aliuawa alikuwa ni mpangaji wa jirani kwenye gesti ya Mzee Sesa ambaye ni mpangaji wake wa siku nyingi. Na huyu huwa anakaaga hapa mara zote na shughuli zake huwa anapokuwa anatoka, aidha kwa shughuli zake ni mtu ambaye kila siku akitoka lazima anarudi. Lakini pia ni kwamba hata kama anaondoka hapa kwenda labda kusalimia familia yake, anatuaga kama majirani. Kwa hiyo siku zote tumezoeana kwa sababu ni kwamba mimi hapa nipo kwenye kazi zangu na huyu mzee ni jirani yangu, na kwa maana kwamba muda wote hata kama inatokea labda tatizo lolote linalomhusu huyu mzee labda la linalotokana na shughuli zake, mara nyingi anakuja kutuomba msaada hapa, tunakuja pale tunamsaidia kwa namna moja au nyingine kutatua tatizo lolote ambalo liko ndani ya uwezo wakati linapotokea. Na ndio maana tumefahamiana kiasi kwamba hatuna ugomvi na huyu mzee na wala hata huyu dada hatuna shida naye, ni mtu ambaye anaishi hapa, tunaishi naye kama kawaida.
Huyu dada ambaye amefia guest leo alikuwa ni mpangaji ambaye alikuwa anakaa, yani kwamba yeye aliamua kukodi chumba kama chumba anaishi hapo.
Ndio.
Okay, ni kwa muda gani ameweza kukaa hapo?
Ana muda mrefu, ni ndani ya miezi kadhaa anakuwa anafanya anaishi humo ndani kama mpangaji na shughuli zake ndio ni nje anafanya nje ya hapo gesti hapa, anakuja kulala kama mpangaji kama kawaida.
Kulikuwa na mwanaume labda pengine kuna mwana naye?
Hatuwezi kujua, siwezi kujua moja kwa moja kwamba ana mwanamume ambaye alikuja naye, kwa sababu anaweza akaja na mwanamume lakini akiwa labda huenda ikawa ni rafiki yake au jamaa yake, huwezi kujua kwa sababu huwa hatuna kawaida ya kufuatilia, ni taratibu za kila mtu na shughuli zake. Yeah.
Kuuawa kwake kauawaje? Kunyongwa, kuchomwa na kitu kikali, kupigwa na kitu, yani ilikuwaje chanzo cha kifo chake?
Huyu kwa jinsi tulivyokuja kupata hii taarifa leo asubuhi, wakati mimi nimeingia hapa kuripoti kwenye maeneo yangu ya shughuli zangu za kila siku, nimekuta watu wakiwa wamejaa nje kwenye eneo la Mzee Sesa. Nilivyouliza ndio nikaambiwa kwamba kuna tukio la mtu ambaye ameuawa ambaye ni mwanamke, wakamtaja Aisha. Na Aisha ni mtu ambaye tunamfahamu. Ndio hapo nikaanza kupata taarifa na mimi nikachukua kama tahamaki ya kuona kwamba kwa nini ameuawa na kitu gani kimemuua. Asema kwamba ameuawa kwa kuchoma kisu akiwa ndani kwenye chumba chake,
Wapi? Tumboni, eneo gani hapa?
sehemu za hapa ubavuni ilivyosemekana. Kwa sababu mimi sikumuona moja kwa moja, kwa sababu wakati askari walivyokuja walihitaji kuingia kuzuia watu wasiingie tena kule ndani. Kwa hiyo mimi sikuweza kuingia kule ndani. Kwa hiyo ila waliomuona kabla hapo walisema kwamba sehemu za tumboni na ni za kwenye mbavu,
Ni visu vingi sana.
ni kama visu viwili, kwenye mbavu na hapa kwenye sehemu ya moyo.
Pengine hii guest nasikia kuna mtu pia alijinyonga mwaka jana. Hili tukio uliweza kubahatika kusikia?
Tukio hili wakati limetokea nilikuwepo na nilishuhudia pia vile vile.
Hilo la mtu kujinyonga.
Ndio.
Alikuwa ni mwanaume au mwanamke huyo?
Haikuwa mwanaume.
Na chanzo cha kujinyonga inasadikika ilikuwa ni nini?
Baada ya ndugu zake kufuatiliwa na kujua kwamba ndugu yao amejinyonga hapo ndani ya gesti, ilionekana kwamba huyu kijana alikuwa ni mfanyabiashara na sambamba na kakake wanafanya biashara wote pamoja Sinza maeneo haya. Lakini yule kijana alipewa hela ili aende Kariakoo kuchukua mzigo wa biashara ili alete. Kwa hiyo yule kijana kwa kuwa alikuwa kidogo ni mnywaji wa pombe, alivyotoka hapo na hela akajiona ana hela nyingi, kwa hiyo kaingia maeneo ya Kitambaa. Kitambaa kule akaonja onja pombe zake, ikafikia mpaka jioni hajarudi nyumbani alivyoambiwa aende kwenye biashara. Lakini baada ya muda ikawa imefika usiku, akawa amebakia kwenye maeneo ya Kitambaa akiwa analewa pombe. Na baadaye hapo alichukua mwanamke kwa ajili ya kustarehe naye, akaja naye akachukua chumba, na alivyochukua chumba akaendelea na mambo yao kwa sababu alilewa. Inasemekana kwamba baada ya shughuli yao kuisha alizidiwa usingizi, kwa hiyo yule mwanamke alimuibia hela zake alizokuwa anazo, kwa sababu kule wakati analewa yule alishamuona kwamba ana hela. Kwa hiyo wakati walivyoendelea na shughuli yao, Kitendo kile kilimsababisha achoke alale. Ule mwanamke akampekua akachukua hela. Sasa baada hapo yeye alivyokuja kuamka, alivyohisi kwamba hela hana na akaona kwamba atakaporudi kwa kakake atamwambiaje wakati hela ni za biashara. Kwa hiyo akachanganyikiwa moja kwa moja, nadhani alipaniki, na yule ni Mchaga, akaona kwamba kwa kakake kusingewika. Kwa hiyo akaamua ajinyonge mwenyewe. Kwa hiyo alijinyonga kwa kutumia shuka alilokuwa nalo kitandani. Basi baada ya hapo ndio mauti ulimkuta.
Na yote yametokea na mwaka huu.
Hapana, hili la kujinyonga kwa huyu kijana ilikuwa ni mwaka jana, mida ya miezi kama kati ya 7 wa 8 hivi. Yeah.